Kabla ya kuondoka ile mtu anakuwa na promise nyingi sana na wana na ndugu na jamaa na rafiki, anakuwa anawaahidi kwamba bwana, nikifika kule of course nitakufanyia hivi, nitafanya hivi na hivi na hivi. Lakini mtu akifika kule zile promises zinakuwa fake, zinakuwa zimekata.
Zimekata.
Inakuwa vipi yani?
Kwa unajua promise ni promise. Sawa? Yeah, promise ni promise.
Ndio.
So unaweza katoka huku sawa, ukamwahidi mshikaji, wewe nikifika huko nitafanya kitu fulani kitu fulani, au ndugu yoyote ule.
Ndio.
Sawa. Kwa uendapo huko, of course watu huwa tunabadilika kwa kiasi chetu, lakini sio wote.
Ndio.
Sawa, sio wote.
Yes, niko na Zaga Manoti bwana, moja kati ya watu ambao nilikuwa nikiwatafuta for long time. Zaga Manoti ametokea zake USA. I mean, huyo hapa ni mtu ambaye ni wa Marekani bwana. Anaishi zake huko, anaona marosha, anatembelea magari makali, anatumia vitu vikali vikali. Kila kitu chake utaona ni mtu ambaye ni mtu hali sana. So naitwa Fadhil K Max, Fizo Mtebo, Mr. Talent TZ behind the camera, anapatikana Erasto Busman. Kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na Marekani, wabembe wanaotoka Marekani kwenda wanaotoka Marekani kuja Afrika, kutoka Afrika kwenda Marekani, mambo mengi ambayo huyajui utakwenda kuyajua kutoka kwa Zaga Manoti na mambo mengine mengi mengi mengi. Mambo vipi mzee?
Fresh kama kawa mjomba.
Kama kao. Tukiacha Zaga Manoti, jina lingine ambalo ulipewa na wazazi ni jina gani?
Venus.
Venus.
Ndio.
Na ulitoka hapa mwaka gani mzee?
2018 hivi.
18. Na sasa upo hapa Afrika tena.
Yeah. Yeah.
Hiyo michakato waga imekaaje mzee? Waga ni process ndefu sana eh?
Ndefu kidogo.
Labda ungeelezea
Yeah. Kuelezea sidhani naweza nikaishia wapi na kuanzia wapi. Maana kidogo yani
kwa ufupi tu yani.
hata kwa ufupi. Maana ni vingi sana unaona.
Ni vingi sana.
Ni vingi sana.
Ya hivi ulizaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Kongo.
Kongo ndo ulipozaliwa.
Kabisa. Kabisa.
Na ukajikutakuta vipi tumefika Marekani na zile process na mambo mengine?
Nafikiri kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mzaliwa wa Kongo. Kwa hiyo nilitoka Kongo nikaja humu Tanzania, kwa makazi yangu yote yakuwepo Tanzania.
Ndio.
Mpaka Mungu alivyojalia nikapaa zangu huko nilipo.
Ukapanda zako mambele.
Kabisa.
Of course kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona? Nadhani wewe umekuwa na experience kubwa. Umetoka Afrika ukaenda Marekani. Umetoka Marekani tena huko Afrika na muda si mrefu utaondoka. Ni utofauti gani au ni mabadiliko gani ambayo umeyaona Afrika na Marekani? Tuanzie Afrika kwanza.
Utofauti upo. Upo kabisa.
Ndio.
Tuanzie Afrika. Kwanza tuseme mazingira kama unavyoyaona haya hapa.
Ndio.
Yaani hayajakaa yani kisawa sawa. Sawa. Wenzetu huko yani wamejiendeleza sana.
Ndio.
Yaani sisi bado yani tupo nyuma sana. Yaani nyuma, yani ukiambiwa nyuma ni nyuma kweli, ndio hii hapa tupo.
Of course siku ile ya kwanza ambayo umefika Marekani ile, hata mimi nikitoka hapa nikienda Dar, kuna namna fulani nasikia kama kiwewe.
Unaona?
Ulijisikiaje siku ile ya kwanza kabisa umedema Marekani?
Na mzee, kwanza nilipofika airport, wengi la ajabu.
Wengi.
Wengi la ajabu. Sasa yeah, ndo hapa. Sasa basi. Yaani niendapo huko sidhani itakuwaje. Lakini nilizoea tu mazingira, japokuwa yani ilikuwa kidogo yani ushamba mwingi sana. Yaani naona sura nyingi nyingi, weupe, weusi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kabila nyingi nyingi sana kule, kwa mchanganyiko wa watu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kabila yani tu yani mazoezi tukawa tunazoea hivyo hivyo yani.
Ya kuna kitu ambacho sasa nikajiuliza, hivi mkifika kule waga kuna vidonge mnapewa? Ya hilo swali hilo jamani, anacheka.
Vidonge haki ya Mungu atakuwa nicheke, maana hapo kwa kwenye vidonge acha mimi nijicheke zangu.
Mbona unacheka mzee?
Sasa vidonge vipi?
Watu wanasemaga bwana, watu wakifika Marekani wanapewa vidonge, vile vidonge sijui vinakuwa vinafanyeje, sijui vinafanyeje.
Oya mzee, huko hakuna cha vidonge wala nini. Sawa, yani huko ni kwenda tu, yani ukitoka hapo unaandikiwa dawa.
Ndio.
Eti ukifika hii hapa mfikishie dokta wako. Yani Yani kabla ya kitu kama siku mbili ngapi hivi, wiki, kwa mnakuwa mnaona na madokta, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mnaambiwa hizo nani hizo pepa ambazo mnazipeleka huko inabidi mkaona na dokta zenu ili kwa matibabu. Lakini masuala ya vidonge, Hamna vidonge.
Hakuna. Na imekaa vipi ile ili swala sasa la nani la mtu anayetoka anayekuwepo huku, kabla ya kuondoka, ile mtu anakuwa na promise nyingi sana na wana na ndugu na jamaa na rafiki, anakuwa anawaahidi kwamba bwana, nikifika kule of course nitakufanyia hivi, nitafanya hivi na hivi na hivi, lakini mtu akifika kule zile promises zinakuwa fake, zinakuwa zimekata.
Nimekata.
Inakuwa vipi yani?
Kwa unajua promise ni promise. Sawa? Yeah, promise ni promise.
Ndio.
So unaweza kutoka huku, sawa, ukamwahidi mshikaji, wewe nikifika huko nitafanya kitu fulani kitu fulani, au ndugu yoyote ule, sawa.
Ndio.
Kwa uendapo huko, of course watu huwa tunabadilika kwa kiasi chetu, lakini sio wote, sawa, sio wote.
Ndio.
So tuseme yani mabadiliko ni hali ya mtu, hali ya mtu.
Ni hali ya mtu. Kwa hiyo lakini wewe kwako ilikutokea kitu kama hicho?
In short hivyo tu. Mimi hiyo kitu siwezi kusema eti ilinitokea au haijanitokea. Kwa hiyo yani mimi nipo kati, haijanitokea na sidhani. Maana mimi nikipromise mtu lazima nitimize, japokuwa nitachelewa lakini nitamtimizia.
Ndio. Marekani kule wewe unafanya shughuli gani?
Shughuli nyingi sana tu. Nyingi.
Shughuli nyingi.
Nyingi sana.
Ni gani na gani?
Oh, kazi? Mimi naendesha zangu magari.
Ndio.
Au mimi ni mcheza mpira. Kwa sana.
Unacheza mpira pia?
Mimi tena.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Tusimamie hapo hapo kwenye swala la mpira. Hivi ujue kuna vijana kibao ambao wanatoka huku wakiwa na talent. Kuna wasanii wa mziki, kuna waigizaji, kuna hawa wanaocheza mpira, lakini wanapofika kule hatuwaoni kabisa, hatuwaoni kabisa, yani wanazima, hawachezi mpira tena.
Wanazima
Halafu ukiangalia miili yao wanafutuka, wanakuwa mabonge, yani hatuelewi.
nyama hizo.
Hivi uwaga ni kitu gani ambacho kinaendelea kule Marekani? Hakuna mpira au?
Marekani mpira upo tena mzuri sana.
Ndio. Wenyewe wanafeli wapi sasa?
Yaani hapo kinachowafelisha ni kwamba kule kazi, sawa?
Ndio.
Yaani unaweza kutoka huku unafika kule, sawa? Kwa hiyo yani wewe utakuwa, tuseme mfano ukiwa msanii, sawa, utaingia studio, yani tupu, lazima ufanye nini?
Ndio.
Utafute uchafu, uingie kwenye studio, sawa?
Tela.
Lakini tuseme wao wacheza mpira, yani atafika kule atacheza mpira kama kitu cha miezi miwili hivi, yuko fresh kabisa. Watatu tumempoteza wapi? Kazini. Kwa hivyo yani tuseme yani kazi kule ndio huwa zinatushushia viwango vyetu hivyo yani.
Kwa kazi, yani Marekani ni kazi. Na maana kule mtu hawezi akasema bwana mimi sifanyi kazi lakini nitajiajiri tu mwenyewe na nini.
Unaweza kama una biashara yako, mbona unaweza.
Ndio. Unajiajiri.
Haki ya Mungu unaweza.
Na hili swala la Marekani kule kuoa na nini ili waga limekaaje? Ile maana vijana wengi tukiwepo huku tunaoa haraka, lakini tukifika Marekani kuoa kwetu inakuwa ni ngumu. Of course tunajua swala ni mali na kule kazi zinapatikana. Nini ambacho waga ni shida ukiachana na swala la mali na nini na nini?
Wanakuambia kwanza life ni plan, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo yani huwezi ukakurupuka kuoa na huja plan kitu gani, sawa? Kwa hiyo wengi wetu tunafeli sana kwa kuoa. Cha kwanza tunashindwa kujipanga.
Ndio.
Tunashindwa kujipanga na tukienda sana upande wa mali. Mzee, vitu vinawaka sana. Maana utasikia eti wani mwana bila dolari mumaka mumabele tashi konjwe.
Ndio.
Ka dola ndo elfu mumabele sasa. Ndio unajikuta mshikaji yani hii hata elfu mumabele kuifikisha ni hivi.
Shughuli.
Unaona sasa mimi hawa nitabaki zangu na gonga na acha, gonga na acha. Unaona?
Kula unaacha na kula unaacha.
Hivyo yani unadokoa dokoa kidogo kidogo.
Tukiwepo huku tunatamani kwenda sana Marekani, lakini tukiwa Marekani tunatamani kurudi Afrika. Waga ni nini haswa shida?
Unajua yani sehemu ambayo hujawahi kufika, sawa?
Ndio.
Sehemu ambayo hujawahi kufika, yani itakupa motisha sana. Na mimi nitafika tu, na mimi nitafika. Ukifika tu, ye, kumbe bino. Dharau tena. Unasema ningejua basi ningebaki zangu. Unaona? Kwa hiyo wengi wetu tunakuja huku kuangalia ndugu, Yani tuangalie yani project zetu, marafiki, unaona. Na yani tuseme yani kule kumisiana, yani ndio maana tunarudi huku na project zetu ndio huwa zinatuleta huku. Na nyinyi wengine mnahitaji kwenda kule kwa sababu ni sema, of course ni sema yani hamjawahi kupafika. Kwa hiyo yani mnakuwa yani na ule moyo na neno la USA.
Ndio.
Unaona?
Of course kuna wale vijana ambao wanavunjika moyo na wanasema kwamba da, mimi Marekani siwezi kwenda. Wewe unawaambia nini?
Yani hao sina cha kuambia, lakini ni idea zao. Siwezi nikawaforce, ni idea zao, ni wenyewe.
Ndio.
Siwalaumu.
Lakini wanasema Marekani kuna kama hali ngumu fulani hivi, kuna uendeshwaji, kuna nini, watu wanaendeshana na mambo ambayo hayaeleweki, yani usipolipa kodi uishi na nini na nini. Yani hadi kwamba hadi inafika stage watu hawataki kuishi kule tena, yani inakuwa kama kero fulani.
Yani kwanza kusema eti kule wanaendeshwa ni uongo. Kule hakuendeshwi mtu. Sawa.
Ndio.
Ukijisikia yani mimi mwezi mzima nyumbani fresh ni wewe, kiki kitakachokukuta mwanangu kama ulipi. Wewe unatolewa nje tu, kwa sasa wewe utakaje kwa nyumba ya watu ulipi kodi? Hiyo inaingia.
Haingii.
Sasa unaona huko.
Kwa hiyo unalipa kodi.
Unalipa. Na ndio wanasema eti yani huku tunaendeshwa sana kisa kazi, kwa sababu anafanyaje? Analipa nyumba. Unaona? Kwa hiyo ndio wanasema eti yani wanaendeshwa sana.
Ndio.
Na waendeshwi. Kwa hiyo unajiendesha mwenyewe. Wewe ukijisikia kazi zako nyumbani, wewe ni mtu atakusumbua. Mbona undi kazini? Watakuacha tu mwisho mwezi mnajuana. Wewe kama ulipi mwanangu out.
Ukiwa huku nini ambacho unakimisi ukiwa Marekani?
Kwanza hapa nishamisi vitu vingi sana.
Vitu gani?
Nishamisi wanangu sana, mpira kule nini. Vitu kama hivyo.
Umisi kuendesha gari lako mwenyewe.
Mapema sana nishalimisi ile pale. Wachu.
Unatumia gari gani kule?
Mimi natumia gari la kawaida sana tu. Kia.
Kia ndio linaitwa gari.
Wanajua kama wanangu huko wanajua ni gari lipi, wanajua wenyewe. Kwa hiyo nikisema eti nikikwambia eti Kia hujui ni ipi. Kwa hiyo wenyewe wataelewa.
Ule utaratibu wa, unajua huku kwetu sisi tuna ule utaratibu wa kumtongoza demu, tunamleta ghetto, tunaita rendezvous. Kule uoga iko vipi kule? Yale mazingira uoga yamekaa vipi ya kumtoa demu, unahitaji kwenda naye ghetto kwa mfano kula na nini? Inakuwa vipi? Yani mazingira uoga yamekaaje?
Kule ni promise. Sasa mnaweza mkaongea, mkapatana, mkaelewana, bwana, mkapeana appointment, oya siku fulani na saa fulani tukutane sehemu hotelini hapo. Kwa hiyo nyie ni kwenda tu mnalipia. Kwa hiyo mnapewa nani chumba chenu, mnafanya kwenu huko. Haya mnamaliza huko mnajikata.
Kwa mna yale mambo ya kigeto geto yale ya bwana mshikaji nini na nini naleta mzigo hapo hakuna.
Kama wewe kama una mshikaji wako ana nyumba anaishi peke yake, hizo zipo. Yaani kuvusha tu pap.
Unaingia.
Unamaliza mzigo wako, haya unautoa mwenyewe tena. Unasukuma mbele kwa mbele huko.
Lakini si wanasema kwamba mzigo umetoka mbali hivyo, kama unaishi wapi huko na nini.
Kataa. Hata kwenye Wabembe hapo pia ni X.
Lakini hamna uchawi.
Chawa upo. Japokuwa yani Wabembe tupo wengi sana, maana wasemaga eti sehemu ambapo kuna Kongomani wengi sana uchawi utakuwepo. Lakini mimi siamini kama pale upo. Kwa sababu sijawahi kufanyia hicho kitu. Unaona? Sijafanya hicho kitu ndio maana kataa haupo.
Ushawahi kufikiria kumfanyia mtu verification kwamba unataka kumuita kule?
Ndio nishawahi.
The process ni ngumu sana au rahisi?
Ni ngumu sana mpaka yani hadi sasa hivi yani nafikiria tu nafikiria. Nafikiria yani kufikiri tu. Yani sijalifikisha sehemu nani sehemu fika.
Husika. Ni swala la kufikiria.
Yani nimefikiria kwanza tu. Maana yani hapo inabidi kwanza yani uweke uchafu.
Chafu mwingi sana.
Uchafu uwepo. Unaona?
Kwani ni kama shilingi ngapi hivi?
Kwanza wanakuambia yani kujaza tu nani application sijui naomba kama $500 ndo najaza. Unaona? Kwa hivyo kwa kila kichwa cha mtu kama ni mmoja kama ni wangapi, kwa hiyo nakuomba nyingine 1500. Unaona? Kwa hiyo ni nyingi sana. Kwa hiyo unajikuta yani mpaka utakapofika kule da ushamaliza nyingi sana. Na pengine yani promises zikawa nyingi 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 tu mpaka mwenyewe yani ukakata tamaa. Unaona? Na wasifike tena hivyo. Japokuwa atachelewa sana. Unaona?
Mbona siku hizi wanasema kwamba zinakuwa process za haraka haraka tu, kwamba ikiwa hivi na hivi mtu anatoka tu na anaondoka.
Labda kwa wenyewe mimi sijui.
Hayo mambo hujayafuatilia.
Bado hayo.
Of course watu ambao wanatoka kule Marekani, most of wengi wanasemekana kwamba wakija huku wanakuja kuwafuata mademu. Hilo swala kwako wewe unaliongeleaje?
Hilo ni kweli. Wengi wetu maana tunatoka huko, yani tunatambiana sana humu. Unaona? Kwa hiyo yani kwanza picha linaanza tu utembee mwenyewe. Yani wana kibao nyuma yako. Unaona? Ushika kishenzi. Yani hiyo yani unaona? Hicho ni cha kwanza. Sawa, yani kule yani kujiona wewe ndo wewe.
Kujionyesha.
Ehe. Unaona? Kwa hiyo ukiona mtu wa hivyo, ujue yani huyu jamaa huyu yani anajionyesha sana. Na hivyo hivyo mademu ndo kama cheni hivi.
Mademu amewapanga kama nini?
Amewaunga. Hivyo hivyo. Yani amewaunga kweli.
Lakini ni kweli kwamba watu wakitoka Marekani wanafuata mademu, si ndio?
Sitaki kuongea hicho kitu kwa sababu mwenyewe sijaamini, kwa sababu mimi nimefika hapa kimpango wangu, sawa, na mambo yangu nimefanya, lakini sidhani kama mimi naweza kusema eti mimi nafuata mademu au wao wanafuata mademu.
Ndio.
Kwa hiyo sina uhakika. Nimekupa tu mfano watu kama hao wanafika huko, yani wana kibao nyuma yake, unaona?
Ndio.
Yani heshima mwana ya wipa tu sasa. Watu wengi sana nyuma yake, unaona?
Ndio.
Ashile Mungu mtu. Vitu kama hivyo.
Ni kitu gani ambacho ukiwepo huku hauwezi kukifanya kabisa hata kama ingekuwa vipi?
Kuiba.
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 Huwezi kuiba kabisa.
Yaani siwezi na sito na sifikiriaji kama kinaingia akilini mwangu.
Sio huku, sio Marekani.
Yaani wizi tu wote ule. Yaani akili yani azigongi huko.
Uki